لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babul haidhi, huu ni mlango wa hedhi. Alhaidhu huwa damu alkhariju min aqsa rahimi almar'ati, hedhi ni damu yenye kutokea juu ya fuko la uzazi la mwanamke, ala sabili sihhati, juu ya njia ya uzima, yani kwa sababu ya uzima, min ghairi sabili alwilada, si katika njia ya kuzaa, yani si kwa sababu ya kuzaa. Wa hadha damu ladhaun, na hii damu ya hedhi ni ladhaa, ay shadidul harri mu'limun, yani ni moto sana na ni yenye kuumiza. Yani hedhi hutokea juu ya fuko la uzazi na hivyo hivyo damu ya nifasi. Ama damu ya ugonjwa hutokea chini ya fuko la uzazi kwenye mshipa unaoitwa al-adhilu. Na damu ya hedhi hutoka kwa njia ya uzima. Kutokwa na damu ya hedhi si ugonjwa. Damu ya hedhi pia haitoki kwa sababu ya kuzaa. Damu inayotoka kwa sababu ya kuzaa ni damu ya nifasi na damu talqi. Na damu ya hedhi ina sifa ya kuwa ni yenye kuwa moto. Na pia kutokwa na damu ya hedhi kunamsababishia mwanamke kuumia, yani kuumwa na tumbo, kichwa, mapaja na mfano wa hayo.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Muddatul haidhi, huu ni muda wa hedhi. Aqalluhu 24 saa, uchache wa hedhi, uchache wa kutoka damu ya hedhi ni muda wa masaa 24. Kwa hiyo damu ikitoka na ikawa haijafikia masaa 24, hiyo itakuwa sio damu ya hedhi. Ghalibuhu sittatu ayamin au sab'atu ayamin, aghlabia kidesturi damu ya hedhi utokaji wake ni siku 6 au siku 7. Aktharuhu 15 yauman bilayaliha, wingi wa kutoka damu ya hedhi ni muda wa siku 15 na masiku yake, yani siku 15 kamili. Lau itatoka damu ndani ya siku moja tu halafu haikutoka tena na ikawa haijafikia masaa 24, yani masaa ya kutokwa na damu hayajafikia 24 pindi alipoyakusanya, hii damu haitohesabiwa kwamba ni hedhi, bali ni damu ya ugonjwa. Na damu ikitoka siku 2 au 3 mpaka siku 15, ili ihesabiwe kwamba ni hedhi, masaa ya kutokwa na damu huyu mwanamke ayajumlishe na yafikie 24 au yazidi. Ama ikiwa masaa ya kutokwa na damu hayajafikia 24, basi hiyo siyo hedhi, bali ni damu ya ugonjwa. Na hivyo hivyo lau damu itatoka na ikavuka siku 15, hiyo itakuwa ni hedhi iliyochanganyika na damu ya ugonjwa.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Muddatu tuhri baina alhaidhataini, huu ni muda wa tahara baina ya hedhi mbili. Aqalluhu 15 yauman bilayaliha, Uchache wa muda wa kukaa tahara baina ya hedhi mbili, yani baina ya hedhi iliyopita na hedhi nyingine, ni muda wa siku 15 na masiku yake, yani siku 15 kamili. Ghalibuhu 23 au 24 yauman bilayaliha, aghlabia yake ni siku 23 au siku 24 na masiku yake, yani siku 23 kamili au siku 24 kamili ndo kidesturi hukaa tahara mwanamke, yani hukaa bila ya kutokwa na damu. Aktharuhu, wingi wake, yani wingi wa kukaa tahara baina ya hedhi mbili, la hadda li aktharihi, hapana mpaka kwenye wingi wa kukaa tahara baina ya hedhi mbili, au hapana mpaka kwenye wingi wa kukaa tahara. Inawezekana mwanamke akatokwa na damu ya hedhi halafu akakaa tahara wala asitokwe na damu tena, au inawezekana akakaa tahara mwaka mmoja au miaka miwili na mfano wa hivyo. Kwa hiyo muda wa kukaa tahara baina ya hedhi mbili wingi wake haujawekewa kiwango maalumu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا